Anapoamua kulisema hili jambo kwa dhati kabisa, basi ulizungumzia kwamba hazungumzia kwamba hawa ni madhehebu nyingine, yani sisi tuko madhehebu nyingine, wao wana madhehebu yao na sisi tuna madhehebu nyingine. Tumejaribu kuthibitisha zaidi ya mara moja, ameandika barua serikalini huko kwamba hawa wamebadilisha madhehebu, hawa hivi, bali ameandika kitabu kijarida kile cha udaku akakiandika ni upi usalafia jadida. Katika aliyozungumza akawataja baadhi ya mashekhe na baadhi ya maulama kwamba hao wamepinda, wameanzisha kadha kadha kadha. Akalitaja hili wazi, na katika majina yao Salafia Jadida, Ulatu Tajrihi, Aljamia, wewe waite jina lolote unalotaka. Sasa wafuasi wake kwa sababu ya ule ujinga wao na uzezeta wao, nao jadida, kwa sababu shekhe wao kanena. Ushamuona hivi basi ujue zezeta hilo la Barahiani. Huwa mara nyingi anawafanya wapumbavu watu wake, na wao wanamtii. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, wafanya wapumbavu watu wake na wao wakamtii. Hawajui madhara ya maneno haya na wale wanaosemwa, kwamba hawa wanaosemwa ni kina nani, madhara yake ni yapi? Yani kukaa wewe kumsema mtu kama Sheikh Muhammad Amani Aljami kwa jambo la urongo, ukamzulia mwanachuoni kama huyu ambaye wameshuhudia maulama wa zama zake juu ya kwamba ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, ameishi katika kuitetea sunna na amekufa juu ya sunna, mtu mwenye itikadi sahihi na manhaji iliyosalimika. Kukaa kumsema mwanachuoni huyu na kumzulia uongo ni laana, ni balaa. Sasa wao hawajali kwa sababu shekhe wao kasema,